Barakatu. Ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ningekutaka ushare, usubscribe na kulike na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Namba zangu za simu ni 0792093375. Nakupa somo moja kwa moja, sitakuchelewesha muda. Sawa? Somo ambalo leo ninalolitoa linasema hivi: kutenganisha wazinifu. Wazinifu, huenda wewe una kaka yako ni mzinifu, huenda wewe una dada yako ni mzinifu, huenda kuna ndugu yako kwa namna moja ama nyingine yeye ni mzinifu, na wanakutana kwa ajili tu ya kufanya uzinifu. Sawa ndugu yangu? Kwa hivyo unataka wewe ndugu yangu, ndugu yako huyo ambaye ni mzinifu aache ile tabia ya uzinifu, aache na uwetenganishe. Hapa ataacha na unawatenganisha, wakionana watakuwa kama paka na panya. Sawa? Maana yake panya akimwona paka anafanyaje? Anatoroka. Lazima pala atoroke, aingie mitini, kwa sababu paka anataka kumla. Kwa hivyo wawili wao watakosana na watagombana, kutatokea mfarakano mkubwa sana na ugomvi mkubwa sana kati yao, endapo utakapofanya haya ambayo ndugu yangu nakwenda kukueleza hapa. Hatubahatishi. Sawa? Katika kitabu chetu hiki cha Kanzul Fawaidi, sawa, wal Mujarabati likadha'il Hawaiji, ukurasa wa 228, hapa pia wameeleza faida ya kuweza kuwatenganisha wazinifu. Sawa, wazinifu wameleta sana dhambi kubwa sana, wameleta sana maradhi katika ugonjwa katika dunia hii. Lakini pia wazinifu wanawasumbua sana mabinti wa Kiislamu. Lakini pia wazinifu wamekuwa sasa wao wamejivunjia heshima. Wapo wamama wakubwa wakubwa wanafanya uzinifu. Sawa, kuna wazee wakubwa wakubwa ambao sasa wababa wakubwa wakubwa wamekomaa, umri wao ni umri wa kutubu tu, lakini bado wamezama katika magonjwa ya uzinifu. Lakini pia kuna wa vijana ambao sasa wanajiona wamekomaa na wao sasa na wao pia wakaja wakajitumbukia katika gonjwa hili la uzinifu. Kwa hivyo uzinifu kila mtu akawa anapenda. Mtu anaangalia katika social media namna wanavyofanya huko, alafu wao pia wanataka kuja kufanya na wao wa act kama vile wale wanavyofanya. Kumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyesema katika Qur'ani sura ya 17 aya yake ya 32, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, msikaribie zinaa, hakika hiyo ni uchafu na ni njia mbaya kabisa. Kwa hivyo Allah amekataa mtu asiweze kukaribia zinaa, sio kuzini peke yake. Wala taznu, Allah hakusema hivyo. Allah amesema wala takrabu zina, maana yake msikaribie zinaa. Na Allah kukataza jambo, jua hapo kuna maradhi na magonjwa makubwa makubwa ambayo yanapatikana hapo. Sawa ndugu yangu? Kwa hivyo namna gani unaweza wewe maana yake kutenganisha wazinifu wawili wagombane na wasielewane na wasiweze kukaribiana kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa unawafarakanisha na kuwaachanisha tabia waliokuwa nayo. Utachukua kijiwe au kipande cha tairi, sawa? Kisha utakiandika, ima pate kijiwe kikubwa, sawa? Kijiwe kikubwa ambacho unaweza ukaandika kitu katika kijiwe hicho. Mfano mdogo ningetaka kuonyesha jiwe moja. Mfano mdogo nakupa, hili ni jiwe. Mfano tu, sawa? Kuonyesha mfano. Hili ni jiwe. Sawa? Hili jiwe kuna mawe ambayo yako sampuli namna hii. Sasa wewe nenda katafute jiwe zuri sana. Alafu lile jiwe ambalo sio kama mimi nimekuonyesha tu mfano wa jiwe. Kuna mawe ambayo yamechongwa hivi, yako hivi, yako hivi, unaweza kaandika hapa aya vizuri sana na ikakaa. Kisha utaandika tarmihim bihijaratin min sijili. Tarmihim bihijaratin min sijili. Tarmihim bihijaratin min sijili. Utaandika aya hii katika hii ni aya 4 katika Suratul Fil, utaiandika mara moja. Baada ya hapo kisha utakisomea kijiwe hicho Suratul Masad mara 7. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba Sayasla naran dhata lahabi wamraatuhu hammalatal hatabi fi jidiha hablun min masad. Sawa, utaisoma mara saba. Kisha anasema, kisha unaenda kwenye sehemu ambayo wamekaa pamoja wazinifu hao, ama wanaofanya dhambi madhambi hayo, sawa, ama wanaopanga kufanya dhambi, sawa, sehemu hiyo sasa, na kukirusha na kukiweka ndani katika sehemu hiyo. Maana yake hapa ndipo eneo ambapo wazinifu wanakutana. Wewe baada ya kuchukua kile kijiwe ukakiandika tarmihim bihijaratin min sijil, sawa. Wewe sasa kile kijiwe utakisomea tena suratu Tabbat mara saba. Baada ya hapo utakitiliania, ya Rabbi, nataka hawa wazinifu ambao wanakutana hapa, lengo lao na madhumuni yao ni kwa ajili ya kufanya zinaa peke yake, wote wakifika hapa eneo hili wafarakane, wapigane, kila mtu aende sehemu yake. Sawa ndugu yangu, eh? Basi kijiwe kile utakwenda kukizika pale. Nenda kazike kwa nia, nazika kijiwe hiki hapa. Wakikutana hawa wazinifu hawa, sawa, wapigane pawake moto. Baada hapo we nenda, alafu wakutane hiyo sehemu. Biidhnillah utakuja kunikumbuka. Hata kama ni nyumbani kwako we fanya, hata kama ni sehemu yako fanya, patachimbika. Sawa, biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ni somo dogo limekupatia, lichukue na lizingatie, huenda litakusaidia sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, kama nilivyokuambia, namba zangu za simu ni 0792090375. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.